Mtazamaji, hii leo katika makala Shujaa wa Wiki tuko katika kaunti ya Nakuru, na hii leo si kwingine, tuko katika gereza la Nakuru, wazungu wanaita Nakuru Main Prison, na hapa nazungumza na afisa wa magereza anaitwa George Odera. Sasa watu wengi wanaposikia afisa wa magereza wanajua kwamba kazi yake kubwa ni kurekebisha tabia na wakati mwingi ni kupitia kwa kiboko, lakini hapa bingwa huyu George Odera anarekebisha tabia kupitia kwa ushauri na saha anaotoa kwa shule mbalimbali. Anasema hadi sasa amezungumza na wanafunzi maelfu katika shule zaidi ya 400 katika taifa hili letu la Kenya, akizungumzia masuala mbalimbali kuanzia kwa dawa za kulevya, masuala ya utovu wa nidhamu, masuala ya kielimu pamoja na masuala mengi tu mengineyo. Atakuwa anatueleza alianza lini safari hii, amefikia wanafunzi upana kiasi gani, na anahisi kwamba shughuli hii ya utoaji ushauri na saha imeweza kuzaa matunda kiasi gani katika kizazi cha watoto na vile vile vijana wetu. Bila shaka haya ni makala ya Shujaa wa Wiki na mie ni Dalmas Sakali. Tayari nishakutajia. Sasa huyu ambaye umemwona hapa na wanafunzi ni afisa wa magereza anaitwa George Odera, na hii leo tungetamani kujua haya mambo yalianza lini, kutoa ushauri na saha kwa wanafunzi, ana malengo gani, amehudumu katika shughuli hizi kwa muda gani, na mwisho wa siku analenga kuafiki mambo gani baada ya muda gani. Unajua wakati mwingi unaposikia afisa wa magereza basi inakuwa ni afisa. Sasa ndo huyu ashafika hapa. Rafiki yangu George, naomba nikusalimu. Hali namna gani?
Sasa salama kabisa.
Hali shwari? Aha.
Yes.
Kazi koje?
Kazi tuenda vizuri.
Aha.
Yes.
Mm-hmm. Labda kwa ufupi tu unaweza ukatueleza haya mambo haya ya kutoa ushauri na saha kwa wanafunzi, ulipata mwito lini na labda umefanya kwa muda gani?
Nilianza mwaka 2010 wakati baada ya kufanya kazi kwa miaka 6, sababu niliajiriwa mwaka 2006 na sita. Baada ya kufanya kazi kwa miaka 4 nikagundua kwamba vijana wengi wako gerezani, na nikajiuliza ni nini naweza fanya ili kuongea nao vijana ili wasije gerezani kwa wingi. Then nikaanza kutembea kwa mashule, kuongea na vijana na kuelimisha mambo ya uhalifu ili waweze kuacha mambo ya uhalifu, ili tuweze kupunguza idadi ya vijana ambao wanaingia gerezani sababu ya makosa labda za kutojua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sasa nimetembea jumla mashule zote ni shule 400. Shule 400. Na shule za msingi ni shule 50. Na shule za upili ni shule 350.
Naam. Mm-hmm.
Na takriban wanafunzi zaidi ya 200,000 tumeweza kuongea nao. Na wengi nikutana na wengi wanaeleza kwamba mafunzo ambayo tuliwafunza iliweza kuwasaidia.
Umezungumzia shule 350 za upili na shule 50 za msingi. Labda ni kwa misingi gani umeweza kuamua shule hizi 400 na labda kwa nini shule nyingi zinaonekana kuwa shule za upili kuliko shule za msingi?
Shule za upili zimekuwa na changamoto, especially mambo ya kulikuwa na wakati kulikuwa na shida ya mambo ya wanafunzi kugoma, kuchoma mashule, na wakati huo ndio waliweza kuona walimu wakuu waliweza kuniita kwa shule nyingi ili niweze kuongea na wanafunzi na kuambia adhabu yale watapata kama watashikwa na mambo ya uhalifu huo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wajua wakati mwingi kuna wengi ambao wanawajua nyie maafisa wa polisi kama wale wa kuchukua kitu kidogo, sijui mambo kama hayo, hele hela kidogo hapa na pale. Hivi unalipwa ama hizi shughuli unazifanya tu kwa hiari?
Hizi shughuli nafanya kwa hiari, sababu wakati nilienda kupewa barua ya kutembea kwa mashule na wakuu wa elimu, walieleza kwamba mashule hayana pesa ya kulipa speakers wale ambao wanakuja kuongea na wanafunzi. Sasa unajitolea, utajitolea kufanya kazi bila kulipwa? Nikasema nitajitolea tu ili niweze kuwasaidia, sababu najua tukiongea na mtu na mwanafunzi Akirekebika na asiingie uhalifu, then tutakuwa at least hata nitashukuru, itakuwa furaha kwangu. Zile shule ambazo nimetembea, walimu wakuu wengi wanapiga simu wanasema kwamba shule yetu nidhamu imekuwa juu. Wanafunzi upotovu wa mambo ya kukosa kuwa na nidhamu inapungua. So kwa hivyo nashukuru sababu nikipata feedback kutoka kwa walimu wakuu wa mashule. Kisha pia shule zile nimetembelea zote, hakuna ile imekuwa na visa, hizo visa ambazo ilikuwa ya mashule kuchomwa, hakuna hizo visa hazijakuweko, sababu niliongea nao na nikawaelezea.
Sasa wajua kuna lile swala la kusawazisha familia pamoja na kazi unayoifanya hapa katika gereza. Wewe ni afisa na shughuli hizi za kwenda katika shule, umesema hadi sasa shule zaidi ya 400 umeweza kwenda pale kuzungumza na wanafunzi. Ni vipi unasawazisha muda wako kuhakikisha kwamba hamna lile linalegea ili uweze kufanya jingine?
Shule nyingi naalikwa Jumamosi na Jumapili, na wakati niko likizo. Likizo yangu nikipewa likizo ya siku 30 nagawa nusu. Siku 15 ama siku 20 nitaenda kwa mashule, nikitembelea mashule na nikiongea na vijana. Ni siku 10 nitaweza kusawazisha familia pia.
Au wanafunzi unazungumza nao kwa mada gani ama kwa masuala gani? Kwa sababu najua masuala ni mengi, labda unaweza ukatueleza ni masuala gani hasa ambayo umeyatilia maanani. Umetaja swala la uhalifu na labda mambo kama hayo, labda tueleze tu ni masuala gani ambayo umeyapa kipaumbele katika kuzungumza na hawa wanafunzi.
Jambo la kwanza, mambo ya mihadarati. Tuelewe kwamba kuna utumizi wa mihadarati katika mashule zetu. Kwa hivyo naongea nao kuhusu mihadarati ili waweze wasiingie mambo ya mihadarati. Na wale ambao wameingilia pia nafunze ili waweze kuacha kutumia mihadarati. Pia kuna mambo ya wizi kwa mashule, arson, kuchoma mashule, uharibifu wa mali ya shule. Na zote nawaambia kwamba hizi vitu zote ni mali ya serikali, mali ya umma, so hivyo waweze kuzichunga, sababu wazazi na serikali imetumia fedha nyingi sana ili ili imetumika, so wasiweze kuziharibu.
Shughuli hizi afisa Odera, unazifanya na kina nani? Labda unashirikiana na maafisa wengine ama unazifanya peke yako? Labda unaweza ukatueleza hilo, na kisha changamoto ni kama gani ambazo unakumbana nazo katika shughuli hizi?
Niko na maofisa ambao ninashirikiana nao watatu, na pia niko na ex-prisoners ambao walikuwa gerezani, watu ambao walikuwa gerezani. Natembea nao pia naenda nao kwa mashule ili wakati wanaongea na wanafunzi, wanafunzi wanajua kwamba kweli huyu mtu kweli alikuwa gerezani. Na wakati mwingine nikishare my experience na nikishare experience ya jela na ya gereza na wanafunzi, wakati mwingine hawezi kuwa na umakini sana, lakini hao ambao walikuwa gerezani nikiweza ongea nao, wakiweza kuja, wakiweza kuongea nao wanafunzi, waambie mimi nilikuwa gerezani miaka 20, kama niko na Benson Ochieng ambaye alikuwa gerezani miaka 20. Kwa hivyo akiambia vijana kwamba nilikuwa gerezani miaka 20 sababu ya mambo ya uhalifu, so pia wanajua kwamba kuna uhalifu ambao utatokea gerezani miaka 20 au kifungo cha maisha. Changamoto katika hii kazi ni kwamba wakati mwingine muda shule, muda ambao shule inapeana, wanapata labda wanapeana masaa mawili, wanasema kwamba wako busy na syllabus, wanataka kumaliza masomo maybe. So wengine wanafunzi wanasema kwamba wako busy na mitihani, so wanaambiwa ngoja mpaka wakati mitihani zitaisha, ama wanakuambia nakupatia masaa mawili tu au lisali moja ili uweze kumaliza. Na topic ambayo tukiwa wawili watatu tunahitaji takriban masaa kama 4 ama au 5 ili tuweze kuongea nao kiurefu.
Bila shaka anaitwa George Odera ambaye ni afisa wa magereza hapa Nakuru, akiwa ndiye shujaa wetu wa wiki Jumaa hili, na ametaja kwamba anashirikiana na maafisa wenzake na vilevile wafungwa wa zamani katika kutoa ushauri na saha kwa shule mbalimbali. Tutakuwa tunazungumza na baadhi yao waweze kutueleza tu walikuwa gerezani wakaondoka na labda wanaendelea kutoa mchango wao chanya katika kuboresha jamii ya sasa. Lakini labda kabla ya hapo, Bwana Odera, wajua krauni wana watu wengi wanapoona kwamba umevaa sare hizi kidogo, kuna wale wana hofu kidogo wakati wanaona kwamba umevaa sare labda utasonga pale kidogo kuna wale ambao wanaona kwamba umevaa sare na mambo kama hayo. Hivi Wanafunzi hawaogopi kwa mfano wanapoona kwamba umevaa sare ama jamii kijumla ama pale shuleni, labda unaweza ukatueleza hilo kidogo?
Kabla niende shuleni, tunajadiliana na mwalimu kwamba kama nivae sare zangu rasmi au nivae civilian. Kwa hivyo inategemea pia na hali ya nidhamu katika shule. Shule ambazo nidhamu imedidimia, then naenda na uniform. Nikiwa na uniform na sare zangu rasmi, then nawaambia kwamba mimi ndio nitakuchunga wakati utaletwa ndani kama utaendelea na uhalifu. So inasaidia naitumia pia kuwatisha kwamba utakutana na mimi kule gerezani kama utaingilia mambo ya uhalifu. So kwa hivyo sare rasmi inasaidia.
Aha. Kuna ule wimbo nimeuona ukiimba na wanafunzi unasemaje?
These are my private parts, private parts, private parts. These are my private parts. Nobody should see them, nobody should touch them. Kwa hivyo wimbo huu nasaidia kwa sababu vijana wengi wameletwa gerezani na visa vya dhuluma za kimapenzi. Kwa hivyo ukisoma Sexual Offences Act 2006 imeleta vijana wengi gerezani. Kwa hivyo naambia vijana kwamba wachane na mambo ya mapenzi, ngono mapema wakiwa, sababu sheria inasema kwamba ukifanya mapenzi na mtoto ambaye ako chini ya miaka 18, ukifanya mapenzi na mtoto ambaye ako chini ya miaka 18 ni uhalifu. Kwa hivyo najaribu kuwaelezea kwamba wachane na uhalifu huo.
Sasa kuna baadhi ya watu hawataamini kwamba wewe ni afisa bwana, na afisa ni saluti. Piga saluti kidogo. Nyingine moja. Sasa yule anaitwa George Odera ambaye ni afisa wa magereza akiwa ndiye shujaa wa wiki hii leo. Siku zote tunasema chanda chema uvishwa pete. Bila shaka Odera ni chanda chema, anastahili pete bila shaka. Sasa kuna huyu hapa ambaye amemtaja awali Bwana Odera kwamba anashirikiana na wafungwa wa zamani katika kutembelea shule hizi na kutoa ushauri na saa. Niruhusu nizungumze na mmoja anaitwa Benson Ochieng ambaye alifungwa. Ochieng, ulifungwa kwa muda gani?
Mimi nilikuwa nimefungwa hukumu ya kifo, baadaye nikatuma appeal, appeal zote zikakataa. Nikaenda sasa ile hukumu ya mwisho ya death sentence ile kabisa kule Kamiti, lakini baadaye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu niliweza kusamehewa na rais, nikaondolewa ile hukumu ya kifo na tukapewa life sentence. Nikiwa katika hiyo life sentence, kulingana na yale maarifa ama experience nimepata ndani ya jela, kwa sababu mimi nilikuwa paralegal, niliweza kutuma petition na hiyo petition ilikuwa successful na ikanisaidia, ikatoa hukumu ya life, nikapewa 20 years. Bahati mzuri nilikuwa nimemaliza hiyo 20 years na nikawachiliwa 2019 September on 12th. Sasa hivi vile niko hapa, niko nyumbani, nimefungua workshop yangu, nafanya kazi kwa maana jela huko nilikuwa nimejifundisha mambo ya metal artisan. Niko na grade 1 in arc welding, grade 1 in general fitting. Hata zile viti ziko bunge pale, si ndio tumetengeneza pale Kamiti. And by that time I was the in charge metal section. Yes.
Labda unaweza ukazungumza na vijana pale nyumbani kuhusiana na haja ya kutojihusisha na uhalifu, lakini hata wakati unajibu hilo tueleze kwanza, ulifungwa kwa makosa gani, na labda unaweza ukawaambiaje vijana shughuli ambazo mnazifanya mnapotembelea shule mbalimbali pamoja na Bwana Odera.
Basi mimi naweza ambia vijana ya kwamba wajaribu kuavoid bad companies. Mimi nilikuwa nimesoma, nimemaliza form 4, lakini nilijikuta mashakani kwa vile wale nilikuwa natembea nao hawako watu wazuri. Nikaweza kupatikana na kesi ya robbery with violence ya gari. Hiyo ndio niliweza kustakiwa na hiyo kesi ya robbery na ikaniweka jela kwa muda ya miaka 20. Kwa hivyo wale vijana wako mtaani, especially the guys from the slums, wawachane na mambo ya bad companies, Pia kuna vitu kama hizi madawa, drugs, madawa za kulevya, watu wakishatumia wanajikuta wana commit crime. Na vile vile nikiwa hapa ndani, ile kitu ilinipea motisha ya kutembea huyu na ofisa wa magereza ni ya kwamba nikiwa ndani, I was a paralegal and also nimefanya guiding and counseling, nilikuwa nikisaidia watu kule ndani, na niliangalia nikaona most of the youth, wale watu wako jela ni youths. So nilikuwa najaribu kuangalia ni nini nafanya watu wanakuja jela, na nikagundua ya kwamba ni ile lack of awareness ya kwamba kule mtaani watu wanajinda kwa vitu kama hizi drugs, na mwishowe wanajikuta wanafanya hizi crime. Asante.
Asante bana, shukran. Naomba nimkaribishe mwingine mmoja anaitwa Mwende. Mwende vile vile alifungwa na anashirikiana na Odera pamoja na wengine katika kutoa ushauri na saa kwa wanafunzi. Sasa huyu naye alifungwa kwa makosa ya mauaji na baadaye akaweza, labda atatueleza kidogo tu, tueleze kidogo ilikuwaje, ikaja ikawa ukafungwa na kisha ukaondoka, kwa ufupi lakini.
Okay. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kupewa hii nafasi niweze kuzungumza ili haya maneno yafikie wengi, mambo ambayo nilikutana nayo na ambayo si mazuri. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Mildred M. Shimambo. Mimi nilishikwa nikaenda gerezani nikafungwa 10 years. Hiyo 10 years ambayo nilifungwa, kitendo ambayo kilinipeleka pale ni kwa sababu ya mauaji ambayo sikukusudia.
Labda unaweza ukasema sasa ni baada ya kutoka jela, baada ya muda ule pole, ulifikiaje uamuzi wa kuamua sasa uanze kutoa motisha kwa wanafunzi katika shule, kuweza kuzungumza nao katika shule mbalimbali?
Okay, mi wakati nilikuwa jela niliona maisha yenye wenzangu walikuwa okay, wakati mnakaa hivi mna share story, we ulifanya nini, we ulifanya nini, unasikia vitu zenye mtu anaanza kukuelezea. Nikaona hizi vitu kama tunaweza toka huku nje na tuzungumze na wenzetu, ni vitu ambazo zinaweza suilika. Kwa yule ambaye anaweza kuwa na sikio na asikie na atilie manani, hawezi ingilia kwa mambo kama yenye mimi niliingilia, ama hawezi jipata kwa shida yenye nilipitia. Kitu ya kwanza nikakuja kurealize hapo ya kwamba vita ni mbaya. Nikawa nasema nikitoka nje nitatembea nikihamasisha wenzangu wakuwe youths ama watu wenye wako na ndoa. Mara nyingi juu watu hupigana, wajue vita ni mbaya na inaweza kufanya upatikane gerezani. Na pale gerezani si mahali pazuri. Gerezani si mahali ambapo unafurahia, ni mahali pa mateso kwa ufupi. Na wale wako mahala pale saizi wana regret. Mtu anasemanga ningelijua. Sasa unasema ningelijua na already umeshafungwa, umeacha familia yako, mambo yameharibika. So nilikuwa naambia wenzangu nikitoka, juu pia pale nikiwa pale nilijifundisha mambo na counseling, nikajifundisha mambo ya theology, nikamaliza salonist, tailoring, nilijifundisha vitu vingi, lakini nikasema nikitoka ni lazima nitatoka nikienda nikiongelesha wenzangu, na pia kupitia kwa wimbo, juu mimi ni mwimbaji, mimi ni musician. Nilianza kuimba nikiwa huko ndani, niliandika wimbo zangu nikiwa huko ndani. Nikasema pia nitatembea hata kama ni kwa mashule, kwa kanisa, wapi, nikihubiria watu kupitia pia kwa wimbo, pia nikiwaongelesha. Jina la Bwana lihimidiwe, lihimidiwe leo hata milele. Jina la Bwana lihimidiwe, lihimidiwe leo hata milele. Inapatikana katika Psalms 113.
Sasa huyu nikipata muda baadaye nitamshirikisha katika makala ya haya kuwa shujaa wa wiki, lakini naomba nihitimishe na rafiki yangu Odera aweze kutuambia tu sasa malengo yake ni gani, na labda kama na wito wote, labda tukimalizia kipindi hiki Shujaa wa Wiki hii leo tukiwa tunazungumza na Odera George Kundadhi ambaye ni afisa wa magereza hapa Nakuru, katika gereza hili kuu la hapa Nakuru, na hawa ambao umewaona wengine ni wale ambao wanashirikiana naye katika kutoa ushauri na saha katika shule mbalimbali. Washataja shule zaidi ya 400 ambazo washaweza kutembelea. Naarifiwa kwamba muda wangu ndo huo unayoyoma, kwa hivyo nitahitimisha naye George Odera ambaye ni afisa wa magereza hapa Nakuru aweze kutueleza tu katika utoaji wao na ushauri na saha kwa wanafunzi katika shule mbalimbali wana malengo gani, na labda kama na neno lake la mwisho. Bwana Odera, labda tueleze tu kwa ufupi malengo yenu ni gani nyie ambao mnaendelea kutoa ushauri na saha katika shule hizi, na labda neno lako la mwisho ni gani tukihitimisha?
Lengo la kwanza ni kupunguza uhalifu kati ya vijana, kupunguza uhalifu na kureduce the number ya idadi ya vijana ambao wanaingia gerezani.
Na pia ningependa kutembelea shule nyingi zile naweza fikia, juu sababu secondary, shule za upili ni zaidi ya 5,000 katika nchi yetu. Kwa hivyo ningeweza fikia shule zote, kila mwanafunzi aweze kusikia mambo haya ambayo tunafunza, then tutazidi kutafurahia. Na pia ombi langu kwamba sababu wakati huu hata wakati mwingine tunatumia fedha zetu kutembea kwa mashule, kama pia tutapata wahisani ambao wanaweza tusaidia ili tuweze kufikia mashule nyingi, then tutarudisha shukrani, sababu ikiwa tunafanya kwamba tunaenda shule na hatulipi, hatuchaji walimu kwa kufunza. So kwa hivyo wakati mwingine inakuwa ngumu, tunatumia magari kuelekea kwenda kule, nauli. Kama sasa ambao wamekuja kutoka Ochieng ametoka Siaya na Mwende ametoka Nairobi, na ilibidi ni wafadhili mwenyewe ili waweze kufika hapa.
Haya basi, asante bana. Huyu anaitwa Odera George, nashukuru bana, asante bana.
Asante.
Asante. Ukipata wafadhili usinisahau bana.
Kabisa kabisa. Watakuja.
Ukipata wafadhili mimi naomba niwe mshikadau mkubwa, lakini kwa sasa pambaneni na hali yenu.
Kabisa, tutashirikiana. Asante.
Ndo hapo basi, shujaa wa wiki ndo huyo anaitwa George Odera ambaye ni afisa wa magereza katika gereza hili nyuma yetu, akiwa basi anarekebisha tabia kwa wale ambao ni wafungwa, lakini zaidi wanakumbatia mbinu za kuzuia wale ambao sio wafungwa wasije wakaishia kuwa wafungwa kwa kutoa ushauri kwao katika viwango tofauti. Ashataja shule kwa wingi, na anasema kwamba lengo lake ni kufikia shule nyingi kadri iwezekanavyo. Haya basi, kufikia hapo la ziada mie sina ila kusema shukran. Shukran vilevile mwelekezi na vilevile mpiga picha upande wa pili anaitwa Peter Wakiru Kimani. Mie naitwa Dalmas Sakali kwa niaba ya kikosi chote, meza ya uhariri, uelekezi, shujaa wiki kwa leo naomba nifungie hapo. Siku zote naitwa Dalmas Sakali, kwa heri.